Tuseme maswali mengi yameulizwa. Wewe unatulipia shilingi 6,200, ile shule unalipa full scholarship, na rafiki yako Ndindi Nyoro ambaye muko in the same parliament anaambia wazazi wake walipe 500. Sasa nikashindwa, sasa nitajibu namna gani? Kwa sababu it is true we are in the same parliament with Ndindi Nyoro getting the almost the same amount of money for hizi maneno za infrastructure improvement development kwa mashule na kwingine. Lakini wananchi, sitaki kujitetea na sitatetea wabunge, lakini tu niulize swali, kweli kama ni ukweli hiyo inafanyika kwake, ni yeye peke yake? Hakuna mtu mwingine kwa wajumbe 349 ambaye wanafanya the same, ama vile inavyosemekana hawa wajumbe wengine wote wanakula hiyo pesa, ni yeye peke yake kweli? Hata tunasema mwananchi wa kawaida might not be able to comprehend behind the scene and ni nini inafanyika kule nyuma, na ndio akiniambia wewe, hata wewe tulipe 500, unless ama hiyo pesa mnakula mwache kukula, watoto wetu walipe 500. Of course we are cornered, we look very bad in front of the public that one of you getting the same amount is doing marvelous, yet wewe unafanya zero katika maeneo yao. Lakini tunasema tu, sitaki kujitetea. I can only say one thing, that we'll go to parliament, kwa sababu mimi siwezi jua ni nini, na tunaambia si mungeenda benchmarking huko. I remember kuna siku moja mkubwa fulani alituuliza, wewe ni mjumbe aina gani? Unapewa 200, 170 million kama mwenzako, alafu unaenda kufanya benchmarking kwake. Kwani wewe, are you a member of parliament yourself? You are going to do a benchmarking kwa mwenzako na wewe mnapewa the same amount of money. You must ask yourself, wewe unajua vile anatuambia wewe, hebu jiulize swali, wewe ni mjumbe unapata 179 million kama huyu ndugu yangu Sakwa, alafu unaenda benchmarking kwake. There must be something wrong with you kama utaenda benchmarking, kwa sababu hebu jiulize hiyo vitu kishapata, is it possible kuweza kufanya? So tutaenda bungeni na tutaka ministry ituambie. Hatutauliza ndugu yetu huyu kijana, tutauliza wizara ya elimu, hebu tuambie ni kutokana na zile, kwa sababu they are the only ones who can be able to go and get us that information from the schools in that constituency. Watuambie zina perform hivi kwa sababu ya hivi, then maybe we can come, kwa sababu mimi nilikuwa napiga very small hesabu kwangu hapa Nakuru Town East, I have 28 secondary schools which are far less hata kuliko za kwake. Hizi 28 secondary schools zote ziko hapa kwetu. Actually all of them are day schools in exception of three now, ambaye ni the three ambazo ni Nakuru Boys and Girls na Maria Veronica. Hizo tu ndio ziko kwa boarding. Sasa nilikuwa napiga kahesabu kadogo, kama tuseme on average niko na 10,000 students in the 28 secondary school. Assuming lunch is 30 shillings, 30 bob, the least, the minimum, that is at the lowest. If you take 30 shillings times 10,000 students, ambaye niseme nitalipia watoto chakula, sababu the school fees, by the way, is paid by government. Watu wasiseme kuna school fees inalipwa. All we pay is chakula ya chakula. By the way, the school fees is already capitation, is the tuition fee already paid by government, 22,000 for every child in a secondary school. That is paid. Sasa ile inabakiki ni hii ya chakula ambaye ninalipa mimi 6,250 per child mwenye ako kwa day school. Na sasa na zile za university zile nasaidia, na of course the full scholarship ambayo tunalipia upwards of 40,000 kuendelea mbele. Lakini hii hesabu hii kidogo nilipiga ni 10,000 students times 30 shillings, tuseme tu kila mtoto nitalipia 30 bob times 270 days enye atakuwa kwa mwaka shuleni. I'm assuming they are there for 3 months, that is 30 days per month, times 3 a term is 90, times 3 270. The total is coming to 91 million. Do I have 91 million in the CDF kitty to pay bursary? I don't have.
I have only 61. So already nitakuwa na shortage ya milioni 30. Saa hiyo sijalipia watoto wale hawa tumesema zaidi ya 200 na kitu ambaye wako katika full scholarship program. Sijalipia mtoto yule yuko university. Sijalipia mwana bodaboda ambaye tunalipiaga aende driving school, ama mtu yote anataka kujua driving, ambaye yote hiyo pesa inatoka kwa bursary, hiyo pesa yote. So nikifanya hiyo mahesabu with 91 million and I have 51 as per the law ya ile pesa niko naye, so I have a shortage ya 40. So mimi siwezi leave alone sasa kuweka cabros, kuweka marangi na kuweka mambo mengine huko, hata tujafikia sasa ya kwenda kufanya vile, lakini in my thinking, and I stand to be corrected, he was a chairman wa budget. Being a chairman ya budget inakuja na some goodies, and I don't want kwenda into details, sababu inaweza kuwa possibility, there is a possibility akiwa chairman wa budget aliweka pesa ya development because there is kitu inaitwa infrastructure fund ya Ministry of Education allocated by government, by National Assembly, going to the ministry. Pengine ameenda huko akaallocate ka milioni 70, hiyo ni ya infrastructure. So saa zile mimi nang'ang'ana kujenga madarasa na pesa za CDF, yeye ametuma kwa ministry, being the chair wa kamati ya budget, labda alijiwekea hiyo pesa pale ikateremka, alafu anaipata kule, anaweza kujenga shule, anaweza kuweka cabros depending na kitu gani anafanya. Kuna pesa zingine ambaye zinapatikana za chakula, pengine ameweka kwa ministry ya East Africa, wale wanahusika na mambo ya relief, labda hapo akiweka kamilioni yake 40, michele, maharagwe, mafuta inasukumwa kwa mashule, kwa sababu yeye anasukumaga hiyo mahela, lazima anunue, kwa sababu you cannot, it's either you pay to the school. So hiyo ndio vitu nasema tukienda bungeni, ni pesa analipaga shule, shule inunue chakula, ama ni pesa za budget zinaonekananga kidogo zinakuja upande ule na kule kwingine. Kama ni maji akijiwekea, saa zile mimi nang'ang'ana kutoa pesa, like now I budgeted 3 million shillings. Maria Veronica is a boarding school, didn't have water, tukachimba borehole. So labda akiweka tu pesa toke kwa ministry ya maji akuje achimbiwe borehole, bado pesa yake kitita ya CDF bado iko imara. Mimi yangu nahangaika. So hatujui, lakini I'm not casting aspersion, I'm not judging, but I'm just saying we will want the ministry. Nitauliza swali bungeni tuelezewe, ndio kweli kama hii pesa inatosha kufanya vile anafanya na tulipishe kila mtoto 500, then we can replicate hiyo maneno, ama tujue ni hizo pesa za kando kando labda zilikuwa zinapita ambaye zinaenda kufanya kazi kama hizo. Secondly, you cannot compare a school which has 40 secondary schools with 30,000 students with a constituency that has 3 secondary schools with 2,000 students. Again, it is different. If I have 4 secondary schools, I can be able to pay full sponsorship for every child in those 4 or 5 schools, which is possible. And I can be able to do that because the students are less and I have enough money. So again, the size of the population of students, the number of secondary schools that each and every constituency has is also a matrix. Hiyo inaingia kwa hesabu. So tutauliza tu na we wish him well in whatever he's doing. In my area walikuwa wakiniuliza, wewe, hebu angalia vile inafanyika huko wewe una, nikamwambia ile mdogo mdogo tunasonga, shukuru ndimu, machungwa iko barabara. So tutaenda tuulize swali bungeni, ministry ituambie ni inafanyika aje, kwa sababu inafanyika kwa shule za serikali. Pengine they have a better idea that we can be able to be given, and we will be given that, then we can be able to replicate what is happening in that constituency. But ile tu swali kubwa, and I can assure you, we struggle even to allocate. One day I called the teachers, head teachers of all secondary schools and primary school. We sat. Walikuwa na maswali mengi, why are you allocating 3 million here and 500 there? Why not? Nikamwambia mimi tunafanya kulingana na need by need basis. But I told them this year I want to give you an opportunity. Muamue vile mnataka na hii pesa. Tukapiga hesabu Napewa 179, toa hii percentage inatolewa, inatolewa, we will toa CDF bursary, tukabaki na 61. I told the teachers, head teachers, here is the money. Ni nani mwalimu wa hesabu? Basi weka hapa sasa. Pigeni vile mnataka. Do I sit or I go? I went. I came back after an hour and a half. Do you know wali rumbana rumbana hapo waligawana 800,000 kila shule. Nikamwambia, unaona? Sasa niliwaacha hapa. Is this what you are calling on a need by need basis? Waligawana 800. Nilipeleka hiyo proposal hivyo hivyo bungeni na ikapita na maswali mengi. How do you allocate 800,000 per school, primary, secondary, without wanting to know huyu ana population kubwa kuliko yule? Kama so leo niseme ni asanti sana. Mimi na viongozi wenzangu tuko na Mheshimiwa Sakwa, Mheshimiwa Muna, Mheshimiwa Fadhili. Tumekuja hapa siku ya leo hapa katika nje tu ya ofisi yangu ya ofisi za CDF. Na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, lengo ambaye ni ya kutimiza ahadi ambazo tulipeana ya mambo ya bursaries. Mwanzo niseme kama ofisi ya CDF tumefanya hivi kutoka 2013 na nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu mwaka huu hatujapata matatizo ya disbursement ya CDF na tayari tumepata kitita cha shilingi milioni 65 ambaye tuko tayari na tumetayarisha checks ambazo tulipeana forms zetu Novemba, tukafanya verification mwezi wa Disemba na Januari wakati watoto wanaanza kurudi shule, checks zetu zote ziko tayari, na kama ilivyo sheria ya CDF tumetenga asilimia 40, 40% of the development fund ya CDF ambaye kisheria inafaa iende kwa bursaries, na hizi bursaries zinasaidia watoto wetu wa day school, watoto wetu wa boarding school, watoto wetu ambaye wako shule za serikali na pia wale wako na katika shule za kibinafsi. Na nishukuru kamati ya CDF kwa sababu kamati ya CDF imeweka mkazo ya kwamba njia ya kupeana, ingawaje tunatatizika saa zingine tunapoenda mashinani, huwaga tunapeleka forms mashinani. Mzazi yoyote, mtoto yoyote ambaye anataka kuchukua fomu yetu ya bursary anachukua, na bora atimize zile conditions kidogo sana, na condition ambazo tunaweka si kubwa. Hatupeleki barua zetu kwa machifu, hatupeleki makanisani, hatupeleki sijui peleke wapi ikathibitishwe. Tuko tuna condition moja ya kwamba mtoto huyu kwanza ako kwa shule ambaye inajulikana katika the Republic of Kenya, na hiyo shule is registered, kwa sababu tumepata na changamoto, unalipa shule that is not registered by the government of Kenya, alafu inaleta inafika siku ya kufanya mitihani watoto hawana nafasi, inabidi wasafirishwe tena. Kwa hivyo condition ya kwanza ni kwamba ile shule ambayo unapeleka mtoto must be registered educational institution, be it at the primary, I mean secondary, be it boarding or day school. Ni lazima iwe registered. Condition ya pili ambaye hatuiwekeagi ni ya lazima, lakini pia tunaiweka kama condition kwa sababu saa zingine nikiwachilia kila mtu ambaye yuko katika Nakuru Town East constituency achukue form na si mpiga kura wa Nakuru Town East constituency. Sababu nasema nini? Kama wewe unapigia kura tuseme Bahati, yule mjumbe wa Bahati amepewa hela zile zinatoshana na zangu. Kwa hivyo tunamadvise enda kule Bahati ukachukulie kule, kwa sababu pia I know it is a little bit discriminative, it's something of debatable, lakini it is the only way ninaweza pia kusema ya kwamba wale watu wanapiga kura Nakuru Town East na wanafaa kupata hiyo bursary wanaipata. So kwa kijumla tumepeana milioni 61, the total 40% allocation ya pesa zetu za bursary tumepeana kwa watoto ambayo wanaenda day school, be it boarding, be it private, be it government school. Hizo ndio tunapeana. Pili, tuko na watoto wetu wanaenda university, na tunajua kweli kumekuwa na debate, kwa nini mtoto anaenda university aangaliliwe na yet serikali iko Lakini unakuta mgeni ambaye anaenda university for the first time anatatizika sana, mtoto ama mzazi. So huwa tunapeana pesa ni kidogo tu. Kwanza tuseme ni kidogo kwa sababu tunapeana kama 10,000 ya kusaidia huyu mtoto aweze kwenda university na aanze kufanya masomo yake. Lakini ile ya muhimu ni hii ya full scholarship. Siku ya leo tumekuja kupatia watoto ambayo wamebaki 94 wako form 3 and form 4. Tulianzana na wao tangu form 1. Walianza kupata basari zetu, sasa wamebaki, of course because of the change of CBC ambayo imevunja form 1 and form 2. Kwa hivyo tuko na watoto wako form 3 and form 4, 94 students in various secondary school across the country ambaye tunalipia the exact amount. Kama ni national school tunalipa ile mwelekeo tunapatiwa na ministry. Kama ako ka county school ama sub county school tunapeana kulingana na zile awamu zimewekwa na idara ya masomo ama Ministry of Education, tunaweza kulipa kwa hiyo kiwango. Leo peke yake tumelipia watoto 94 form 3 and form 4 across the country. Na nyinyi mumekuwa hapa, mumesikia ushuhuda ya watoto wanne ambaye wamekuwa beneficiaries kutoka kwa ofisi yetu, wamehitimu, wamepata alama nzuri ya kuelekezea kwa university. And we say this full scholarship, beneficiaries of the full scholarship, hatuwawachi, tunawachukua na kuwalipia mwaka wa kwanza wa university, so that now after the first year, kwa sababu wako na turbulences, hawajashika rada ya university, we want to assist these students. Tena tusiwe tumefanya kazi kubwa ya miaka 4 alafu mtoto akose kwenda university. So the first year again we cater for full scholarship of those leaving form 4. Kama sasa wale wametoka hao watoto umeona wawili among others ambayo they are around 60, kwa sababu kila mwaka tulikuwa tunachukua watoto 60 kwa full scholarship. So tutaweza kuwalipia the first year. Katika pili, hii mwaka tumekuwa katika the pioneers ama wale wameanzisha mfumo wa grade 10. Hao ndio wanaingia katika secondary school ambaye wanaenda kujoin grade 10. Hao naye tulichukua watoto 60, watoto 12 kutoka kila wodi. I have 5 wards. So tulienda Kivumbini tukachukua 12, tukaenda Flamingo tukachukua 12, tukaenda kule biashara kwa ndugu yetu Bwana Fadhili tukachukua 12 na kule kwingine. So we have taken 60. Hao tena tunawalipia full fees kwa sababu tunasema si vizuri mtoto mwerevu kutoka jamii maskini tumlipie term moja, then term ya pili anaanza kuhangaika. So tunachukuaga hayo majukumu, na nasema hivi as a beneficiary wa mfumo kama huo, mimi nililipiwa na padri wa Catholic alikuwa anaitwa Thomas Kiggins. Nilipita nyakati zile from class 7 nikienda Menengai nikapata alama 32 out of 36 and I didn't have school fees. I went to work at the Catholic Diocese in Mwangaza. Aliniangalia nikifanya akanifukuza kazi, lakini kitu mzuri alifanya, alinilipia shule miaka 4. I came from a humble background, a single parent. Mama yangu alikuwa ni yaya, wakati ile walikuwa wanaitwa maids, walikuwa wanaitwa yaya kwa nyumba za Wahindi, and she could not be able to take care of the four of us ambaye tulizaliwa. And I want to thank Thomas Kiggins, Father Thomas Kiggins, popote ulipo, he went back to Ireland na huwa tunanongonezeana, tunaongeleshana, ninamwambia this is the person I became courtesy of that nini juhudi ulichukua kunilipia. Nilipopita form 4 nikapata division 2, nikaitwa hapo Menengai form 5. Alinilipia tena miaka 2 and he promised me nikipita vizuri atanipeleka university ng'ambo, lakini sababu moja ama nyingine ya kiburi, kichwa ngumu, sikuweza kufanya vizuri, sikuenda university. Saa nafasi yangu ikapotelea pale. So mimi I am just paying back to the society, na mimi naelekezea watoto wangu wale ambaye tunajaribu kuwasaidia katika mfumo huu. Hii pesa si ya David Gikaria, hii pesa ni ya serikali. Even when they come to say thank you to me, namwambia sema asanti kwa serikali ambaye ilipokuwa wakati wa Muigai Kenyatta, wakati sasa wa ndugu yetu William Samoei Ruto, shukuru serikali kwa kuniwezesha kupata hiyo hela Through the CDF na unaweza kujimudu kwenda. And I am proud because we call this meeting, one, to tell the parents, as we pay for fees of your children, that does not give you now a time ya kurelax na kutupa mkono kwa mtoto, atalipiwa na serikali. So tunawaitaga kila term to bring in their results. Yule mtoto ambaye alienda kwa marks ya juu ameteremka, we take our time to understand why is the drop ama why is the increase, and we take time to go and encourage or take measures ambaye zitaweza kuliko kuacha mtoto ambaye aliingia na marks ya 400 akiwa form 1, alafu akienda kupata university ati inakuwa is a C student. We don't appreciate that. We take time to understand what are their problems, a follow up, and also we get career guidance from the experts na wale wataalamu tunawaleta, wanawaongelesha. And I'm proud. I once went to a hospital hapa Nakuru, inaitwa Nakuru Women, nikipeleka mke wangu nikiwa mgonjwa, akiwa alikuwa hasikii vizuri. Surprisingly, I found a doctor who remembered me. And this doctor was from Busia then in 2013. Alinikuta kwa ofisi yangu ya CDF. Then that time we had ofisi hapo chini ya Tidies. Akanambia, mimi I'm from Busia, I don't vote in Nakuru, but I'm a student and mimi nimefukuzwa shule, I cannot be able to pay my fees. Nikamwambia, you need to go back to your member of parliament. Akaniambia, sasa I'm here Egerton. I need to do my studies. And I really felt for that young man. Despite him not coming from my constituency, we paid. And I found him now a qualified doctor. And he told me, what you did that day, pengine huwezi kumbuka, lakini mimi nasema tu ni asanti kwa sababu here I am now treating you na kukuchunga kimambo ya afya yako, kwa sababu somebody cared about that. And that is what we need. But I keep on telling the beneficiaries, once tukikusaidia, isiwe sasa wewe umefika mwisho. Wewe na wewe hitimu, pata kazi, go back to your estate. Shika mtoto mmoja ambaye ni jirani ama ni mtoto wa maskini kutoka ile mtaa, na wewe mshike, mlipie fees hiyo miaka 4 for you to be able to pay back so that you can be able to give back, kwa sababu it is the only way. We don't ask for any favor. We don't ask for any other service from you. All we ask is once you qualify, once you umemaliza shule, umeandikwa kazi, go back to your estate, na wewe shika mtoto mmoja ambaye utachagua, peleka na wewe uende. It is the multiply effect that is going to help. But pia walimu, najua saa zingine they didn't understand why we were doing this. So kama sama leo umesikia ndugu yetu Fadhili amesema iko hii shule ya Khalsa, mtu aliuawa watchman, mwili inawekwa kwa darasa ingine na kichwa inapelekwa darasa nyingine. Tulipoenda hiyo shule, it's one of the schools sijaweka ukuta, na sasa it is an emergency that we must address. Na kwa hizo shule zote Umoja, Freehold, Kariba na hii Harambee Khalsa, it is only Kariba, Harambee Khalsa hatujaweka ua ya mawe, and that is the importance. Tulipozunguka watu wetu walituambia security ya mashule is the paramount, so tuka allocate mwaka fulani to secure our schools from grabbers na from this kind of wizi ambayo inaendelea kwa mashule yetu. So that is Kariba, where now we are going to look at the money ya emergency tuweze kufunga. It's the only school, na hizi zingine tumeweza kuallocate pesa. So bado kuna walimu wana demand kubwa, but the money is scarce. It is very little. So we have a problem, but again, as I'm saying, nimeambia wazazi, nimeuliza mnataka tubadilishe katiba, wakanyamaza. Tulienda bungeni tukachukua maoni 290 constituencies, tubadilishe katiba kusema CDF kiti iwekwe kwa kati, kwa sababu all the activists wakienda kotini wanasema it's unconstitutional. So tunarudi hapa tena kwenda tunaanza tena kesi ingine tuko tumefanya sijui kesi nane na zote zinatumiliwa it's unconstitutional. Sasa imebaki kuingia Supreme Court. Ikiingia huko na isema is unconstitutional, we are finished. So tumeuliza saa zile tunakuja kufanya maoni ya kubadilisha katiba. Kwa zile vitu zinataka kubadilishwa, moja ni kuweka CDF ikuje kwa katiba so that these activists no longer say it's unconstitutional. Ikiwekwa kwa katiba, so what did we do? We used Article 251 Of the Constitution of Kenya inasema nini? Parliamentary process ya kubadilisha katiba, kwa sababu mambo ya CDF na kupata pesa haihusiani, haishughuliki na mambo ya governance. Mkitaka kusema sijui constituency ibadilishwe ama sijui term ya members of parliament, hiyo sasa ina involve mambo ya governance. Tuongeze counties ziwe nyingi ni governance. So tunasema hiyo inaenda kwa article 250 ambayo tunaenda popular initiative. But the parliamentary initiative, we used Article 251 to go to the parliamentary initiative. Tukapropose na ikapata asilimia 99. Wakenya wakasema CDF iwekwe because they know the importance. Na kama kuna mjumbe ambaye ana misuse pesa za CDF, he should be taken care yeye kule kotini as an individual, not the entire CDF. One, as a member of parliament, I have no say kwa kupiga kidole, kwa kusema pesa inaenda wapi ama inafanyika nini katika CDF. Mine is oversight. Saa hii tuliwachia kamati ile inafanya and then wana decide, then sisi tunafanya oversight na kwenda kuangalia. So mjumbe yote kwa njia yote anatumia nafasi yake vibaya kutumia pesa za CDF kwa njia ambayo haifai, achukuliwe hatua as a member of parliament, lakini tusikuje. So nimepembeleza watu yangu wakiona hiyo agenda imekuja ya kubadilisha katiba, CDF iwekwe over and above, na nimwambie msijali, mmefidiwa propaganda ati rais anataka kuongezewa term, na rais amesema very clearly, I don't want. Na yeye kwanza hata hajasema sahihi kwa kuambia wazi. Sisi tulipoanza, yeye akiwa deputy president, akikuja kutafuta kuwa president, kitu moja ambaye alisema hatawahi piga kidole, sababu sheria zote lazima zipite ofisi yake apige nini kidole. Na kama tukienda tuseme bunge, si tulipitisha finance bill bungeni, si alienda akakataa, si aliikataa na ikakuwa ni sheria, haikuenda mahali popote. Sheria zozote zikipita bunge lazima zipite. Alisema hiyo ni wakati ile hata hajakuwa president, he will never accept any clause in the constitution ambaye inaenda kubenefit an individual. Kama Ruto aongezewe term ya pili, kama Gikaria tuongeze sasa term ati sasa ya Ruto tuache tutoe limit ya presidential, Gikaria tuseme si miaka 5. Alisema any constitutional amendment that is going to benefit an individual, he will never append his signature on that amendment. And he said it very clearly ya kwamba hii kazi ya rais si rahisi. Ni hivi karibuni tu na ni vile tu huwa ananyoa nywele. Angekuwa naiwacha aliyakuwa na nywele black, saa hii ingekuwa ni nywele nyeupe. Hii kazi ya urais si rahisi. Sometimes hata sisi tunamuulizaga mkubwa, what time do you get time to rest? TV kutoka Monday to Monday ako mikutano ya development, anakutana na mabalozi, anakutana na yani ako forever. Na alisema, simulimsikia akisema hata hii kazi inamsumbua kichwa, yeye anataka amalize term yake afanye nini, aende. Na alisema hata akishindwa, akipata nafasi ya pili ataendelea, akishindwa anaenda Sugoi, aende aendelee kazi yake ya kuku. Hata sisi tunasema kipengee yoyote ambaye inakuja, sisi wabunge hatutawahi kubali ipitishwe ya kupitia. So tunaombea Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga alikuja akaweka break kidogo kwa hiyo amendment, akasema as much as is a parliamentary initiative inaenda kubadilisha ugavi wa pesa, na kama ugavi wa pesa inaingia ni lazima iangaliliwe kikatiba iende Tukasema hatuna shida, kama ni referendum iende, Wakenya wataamua kama itawekwa ama isifanye nini, isiwekwe. So chukua the parliamentary initiative, tukipitisha rais anaweza pitisha, lakini hiyo popular initiative lazima sasa ipite tena. Tutaanza barabara ya popular initiative ikuje ipate zile signature inatakikana, ipite public participation, iwekwe kama a question in the referendum. Mlisikia Musalia Mudavadi juzi akisema kuna maswali, Wakenya tena wakaanza kupiga kelele. It is part of this that we are saying. Also, nyinyi Wakenya mlisema NADCO ambayo ilienda kuleta uwiano kwa nchi hii, maneno ya winner takes everything should be a thing of the past. Ati chama ya UDA ikipata kila kitu, So tunagawana sisi kwa UDA. Kila kitu tunajigawia, tunasahau Kenya. Yetu upinzani wetu amepata asilimia 48. Should we go that direction? No. Na Ruto ametuambia tuweke uwiano, NADCO ikuje tuseme kuwe na president, tuweke prime minister, tuweke mpinzani wa the chief opposition leader kwa bunge, awache kupigana kelele akiwa kwa baridi. Hawezi, ni kelele tu, anangoja matanga, anangoja harusi, anangoja sijui nini pale aende akatangaze. Lakini sheria ikibadilishwa, huyu mpinzani atakuwa ndani ya bunge. Hii mambo anasema kwa matanga ataisemeaga sasa kwa bunge, na hata isema tu kwa kusema, alete sheria ya kubadilisha tuweze kusikizana na yeye ama tukose kusikizana na yeye. So ninajua nimeongea kwa kirefu, lakini ni kwa sababu it was good to clear the air on this CDF issue. But I want to tell our constituents the checks are ready. Twende tuchukue tupeleke watoto shuleni na hizi shule zetu tuzipatie support. Nichukue nafasi hii kushukuru shule za kwetu, Nakuru Boys, Nakuru Girls. Ukiangalia orodha ya vile we have led again at the secondary level in Nakuru County. Of all the 11 sub-county, our county, our constituency has led kwa mambo ya secondary school. And I want to thank Nakuru Boys, Nakuru Girls, Christ the King ambaye iko hapa kwetu pia na Langa Langa, a day school that has always done us proud, ambaye last time wale hawakujua kwa A9, 9 A's, 9 which were gotten from public private schools in the country. Seven of them came from Langalanga. And we appreciate what Langalanga a day school is doing. Kuna mambo mengi wametuuliza tufanye. Ya mwisho ni Maria Veronica. We started this school for the girls some years back. Rais akiwa makamu siku hiyo akaniwekea jiwe la msingi. Now it has been there for the last, I think we have done seven exams and it was number 5 kwa Nakuru County. Kwa hivyo tunataka kusema let us give ninio ya mwisho ni shule ya ndugu yangu Sakwa, na tutashikana na Sakwa. I know I was invited for a meeting on Monday. I was unable to kwenda katika hiyo mkutano. Kivumbini Secondary School, a school that we have put a lot of resources, na tulikuwa tunaanzisha Kivumbini na Kimathi for only one reason, ya kwamba mtoto ambaye siku hiyo alikuwa anapata 150 marks alikuwa hataki, hakuna shule inamkubali. Aende Menengai anafukuzwa, aende Kilabu anafukuzwa. We started these two schools only with a single purpose, not for academic issues, but at least to hold these 150s, 120s, 90s. Wale watoto wanapata marks ya chini wanakatalia shule zingine na ni wa mitaa yetu, tukawaanzishia shule ngapi? Mbili. Na kwa kweli actually tulianzisha tatu, hiyo na ile ingine na hapa Nakuru East ambayo iko bondeni. Na hii mitaa yetu moja iko Flamingo, ingine iko Kivumbini, ingine iko pale bondeni, katika mitaa yetu vitongoji. So tukasema wale watoto wa 150s, 190s, 120, 90 wapate mahali ya kukaa for 4 years. At least if we hold them for 4 years, kila mtu atapata certificate. Kwa sababu nyinyi wa Kenya mnajua, ukitaka kuandikwa jeshi, certificate ya form 4. Ukitaka kuandikwa polisi, certificate. Ukitaka kuandikwa sijui ofisi gani, you must have a form 4 certificate. So tukaanzisha hizi shule tatu. Have they done very well? Yes. In fact, you are surprised, Kimathi also had a B. Kwa yule mtoto alikuwa amepata 150, alikuja mpaka akapata B kwa form 4. Lakini saa hii shule ya Kivumbini Secondary School na Kimathi Secondary School zimedidimia, wazazi hawana imani, wamekataa kupeleka watoi. Ministry, nyinyi mlitukosea. How do you give Kivumbini Secondary School four admissions, watoto wanne? Ati ile selection ndio unasikia saa ingine tukipiga kelele mambo ya hii mambo ya makompyuta hii na digital ya kuplace watoto kwa mashule. How do you give a whole secondary school that is a three streamed school ambayo iko na madarasa ya kutosha streams tatu, watoto wanne ndio waliwekwa na ministry? Sasa shule haina wanafunzi.
In fact, form 4 iko na sijui watoto nane wenye wanaenda kufanya this year, wenye wako sahi 8 students. So as a community we'll get waheshimiwa tukae and Kimathi kule Flamingo tukae tuweze ku beef up the numbers. We did that in Bondeni kwa Mheshimiwa Fadhili and we are happy. We will do the same initiative. Tuwalipie full school fees na tuwa entice pia na kuwanunulia uniform. We peleka tu mtoi, mambo ya shule tuachie kulipia. So we'll be going there to encourage parents to take students kwa hiyo. Kwa hivyo niseme ni asanti sana Check TV na Asu TV na wananchi wa hapa kwetu for the time ambaye mmetupatia. It has been long. Niombe tu pengine wenzangu waseme jambo moja ama nyingine, hasa hasa mambo ya security. Mashule zetu, not only that, Natewa ilivamiwa na wakora, wakavunja shule, wakavunja ofisi, wakaiba all the computers. And this theft is going on almost everywhere. Kwa hivyo we are also asking the vitengo za security, tafadhali tuangalieni shule zetu. They have become a target of criminals to come and steal textbooks. Watu wanaiba textbook zinapelekwa kwa mabarabara, kwenda kuuzwa kwa mabarabara ama kupelekwa kwingine. Wanaiba vifaa vya shule, hata laboratory wanaiba vifaa vya laboratory and go to sell another place. So these schools have also been identified by the crooks to steal laboratory equipments, to steal textbooks and other school materials ya kwenda kufanya kama yule bawabu, yule watchman aliuawa pale Harambee Girls. It was very sad. Ati watu kwa sababu ya kuiba vitabu na vitu vidogo una end life ya mtu, mnakata kichwa, mnapeleka darasa nyingine, mwili mnawacha darasa nyingine. So tumechukua hatua ya kwenda kuweka ua na kuweka fence at first to, kwa sababu tukiangalia ile fence chain link imewekwa barabarani imekatwa mara mbili. So we are also asking schools to do CCTV so that we can be by now some schools have done, St. Xavier for example has done CCTV coverage. That way it can help us to be able to identify hawa wakora ambaye wana. Kwa hayo mengi na machache, asanteni wa Kenya, asanteni watu ya Nakuru. Hiyo mambo ingine ya siasa tutakuja kuongea nikiomba kiti cha seneta. Nilete, munisaidie, munishikilie, nisaidie gavana kuleta pesa. Sasa tuulizanage mapaswali, pesa ikishafanya nini? Kazi ya Senate si kuja ku, you are not an auditor, you are not CID ama EACC. Kazi ya senator ni kuleta marasilimali, alafu through the systems zimewekwa kwa Senate you can be able to follow vile pesa imefanya nini, imetumika. Lakini ikiwa wewe ni senator, kazi yako ni kupiga tu kelele kwa TV badala ya kupeleka miswada kwa Senate. You are already in the Senate. Peleka mijadala, maswali, utajibiwa kwa sababu wataitwa, watakuja kufanya nini. Kwa hivyo mnishikilie ndio niweze kusaidia gavana in future, tulete rasilimali hapa, tulete uwiano, tulete amani, tuache vita hapa kwetu Nakuru County. Nakuru County is a peaceful place. Kabila zote za Kenya ziko wapi? Ni lazima tuweke tupige kura ya amani so that ukipiga mtoto yako ataamka kwenda shule, wewe utaamka kwenda kibarua, yule mwingine hata ulizwa swali, jana ulipiga, si namna hiyo? We wish our brothers in Uganda all the best. They are doing their elections today, presidential, parliamentary, wale wako na bado na councillors. We wish them all the best. Kusiwe na fujo. Nilisikia sijui kuna vitu ilinyongwanyongwa. Sasa sijui hiyo ni yao, huko ni kwao, hatuwezi wauliza maswali, lakini we wish them all the best. We wish them a peaceful election, na wale washindi watakayeshinda wakubaliwe, wapewe nafasi ya kufanya kazi. Asanteni sana.
Mheshimiwa ni tuta. Tuta mheshimiwa. Tuta mheshimiwa. Mheshimiwa tuta mheshimiwa. Mheshimiwa tuta. Mheshimiwa. Mheshimiwa.